Mimi nimepata wageni takriban 50 au zaidi ya 50 kutoka TRA miezi miwili iliyopita, hata kabla season haijaanza tulikuwa katika low season, lakini nimepata wageni kutoka inaitwa nini hawa jamaa wanaitwaje bana, nimesema TRA, lakini nimepata watu BOT.
BOT, Bank of Tanzania, watu wakubwa hao.
BOT kutoka da. Ninao na namba za watu wengi sana hapa, kila siku wananiambia Chacha tutarudi tena. Lakini juzi hapa nimekwenda Azam Media nikakusanya kijiji, wakaniambia Chacha we coming, tunakuja kufanya utalii wa ndani na Chacha. Sasa this time niwaambie sio na Chacha, tuko pamoja na Mwamba Joshua, tuko pamoja na Mwamba Sirikwa, lakini pia tuko na The Safari Podcast, Mwamba Binara John.
Sawa.
Chacha alivyoongea ni kweli kabisa, hata mimi nimekuwa nikipokea hata jana usiku karibia masaa 2 nilikuwa na watengenezea watu itinerary za mwezi wa 12.
Ndio. Sawa kaka. Wow.
Watanzania ambao wameniona kwenye podcast, Watanzania ambao wamenisikia, wananifuatilia kwenye mitandao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama Chacha anavyosema, kuungana hapo na Paul ambaye ni mountain guide, professional mountain guide, mtu ana tuzo yake.
Mountain guide. Company owner, yeah.
Kuna Chacha the ambassador. Hao watu wote ni watu ambao kiukweli kabisa hawafanyi biashara kama Paul alivyosema. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho ni mnaita authentic.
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 Authentic experience.
Umeona bana? Kwa hiyo unapata ile ladha ambayo watu wengi wanaimisi kwa sababu kama tulivyosema manguli wanajua ni nini wanapoongea na wewe, wanajua ni nini unachokihitaji na namna gani watakideliver kwako ili uweze kuwa satisfied.
Ndio kaka. Manguli. Sawa sawa.
Kwa hiyo nawakaribisha sana mwisho wa mwezi adventure.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii nadhani sasa ni habari nzuri kwa Arusha, habari nzuri kwa Tanzania na habari nzuri kwa East Africa.
Sawa sawa.
Yes.
Tumpe Bwana Paul Joshua hapo mic tena.
Kwa hiyo ukimaliza nipe na mimi nipige msumari wa mwisho.
Kwisha.
Cha kujazia tu ni kwamba utalii wa ndani ni jambo ambalo limekuwa likisukumwa sana na serikali, kwa sababu unajua mpaka serikali isukume kitu ujue kina faida kwa hawa watu wanaosukumiwa kitu. Na niwaeleze tu watu kidogo, unajua unapotalii, unapoenda kwenye vivutio vyenu, unavyoviona, unavyovijifunza ndio unavipenda zaidi na ndio unatengeneza nini wanasema ile enthusiasm au shauku ya kuvilinda zaidi. Ndio unajua wakati unalinda kitu unatakiwa ujue unachokilinda. Sasa ukisikia mbuga zetu zimefanya nini, ukisikia majangili, ukisikia nini, kama ulienda ukamuona mnyama halisi porini, kama ulipanda mlimani ukaona miti na nini na nini na mawe na nini, ukiona jangili anaenda kukata mbao forest, au ukiona mtu anaenda kuua mnyama, itakuuma zaidi kwa sababu ulimuona yule mnyama live, uliona hivyo vitu live. Kwa hiyo mwisho wa siku hii sio tu kwa nini, hii ni kwa ajili ya kwako mwenyewe kukithamini chako na kukitunza kwa ajili ya vizazi utakavyovileta, kwa sababu hivi vitu tulitunziwa na waliotutangulia.
Niko njiani.
Tusipovijua na kuvitunza, vizazi vitakavyokuja vitakuta historia, na historia itasema vilikuwa hivi na hivi na hivi, na itajulikana kwamba viliangukia kwenye kizazi hichi. Kwa hiyo historia itatuhukumu sisi kwa kutolinda, lakini tutalindaje? Tutalinda kwa kwenda kwenye vivutio vyenyewe, kuviona na ku experience ule uzuri na utamu wa vivutio, kwa sababu haiwezekani mzungu anatoka Ulaya, mzungu anatoka Marekani, anatumia dola 2000, 4000 kwa tiketi tu mpaka 5000 saa zingine, alafu wewe unamuona anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Mwisho wa siku, tuhamie huku, karibuni huku, ni kitu kikubwa sana ambacho ukikifanya kitakusaidia mengi.
The podcast pamoja na wadau, katika uzoefu na niseme experience ambayo nimeipata, ni kwamba Watanzania wanapenda kusafiri, isipokuwa hawajapata watu wa kuwahimiza, kuwaamsha. Tuko pamoja, watu wanawabeza Watanzania bana hawapendi kutembelea katika vivutio vyao kama Wakenya, sijui kama Waganda, sijui kama wanani. No, bado kulikuwa hakujawekwa msisitizo, kulikuwa hakujawekwa msisimko wa kutosha kuwatangazia, kujenga awareness, ku create awareness kwa Watanzania kwamba twendeni mkajifunze, twendeni mkatembelee vivutio vyetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo pia tunachangia pato la nchi yetu. Bana, shout out kubwa sana, big up kwako balozi ambaye katika ubalozi mdogo wa Tanzania kule Guangzhou China, Bwana Katibu Makenga ambaye umekuwa akinitia moyo sana pamoja na sisi sote katika podcast. Anasema Chacha, na kuona jinsi unavyohimiza, unavyoshawishi, unavyotangaza utalii wa nchi yetu, lakini pia unavyowajengea uelewa wa kutosha sana Watanzania ili na wao waweze kwenda kujifunza na kutembelea vivutio vyao. Lakini pia amekuwa Amekuwa nilikuwa namwangalia mzee wa simama, weka kushoto. Si umemuona eh? Lakini tuko sawa, asante sana. Kwa hiyo Makenga mwenyewe amekuwa akinitengenezea wageni wengi kutoka China. Anakuja nao yeye mwenyewe bwana Chacha, nakupenda sana jinsi unavyojipambanua, unavyotangaza utalii wetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko pamoja katika podcast, tuko pamoja kama Mwisho wa Mwezi Adventure kuwatangazia sisi wenyewe, tutawatangazia Watanzania na tutajenga uelewa kwa Watanzania, tutaamshaamsha ari na shauku kwa Watanzania mpaka kieleweke. Asante sana.
Tunataka msisitizo kidogo hapa. Nisisitize sana. Kwanza nipongeze hii Safari Podcast kwa kusaidia kupush mambo mengi ya utalii. Lakini nizikumbushe pia media zilizoko Tanzania. Kazi yenu sio tu kutafuta content sehemu hii na hii na hii. Kazi yenu pia ni kuzipushi content za aina hii, ni kuzipushi content za aina hii. Kwa nini? Kwa sababu na wewe unakuwa umechangia kwenye kujuza umma wa Tanzania kuhusu mambo mazuri ya kwao. Kwa hiyo hili jambo pia iwe ni changamoto, iwe ni challenge kwa podcast zingine, kwa radio, kwa television na vitu vingine. Kuna experts wa kutosha. Kama ni kumtafuta Binara, mtafuteni, mfanye hivi vitu. Lakini cha kumalizia, mimi ninafurahi kuwa moja kati ya watu walioshirikishwa kwenye uasisi wa hili jambo zuri. Hili jambo ni kubwa kabisa, na mimi Paulo Joshua, Chacha na Nyandongo hapa na Simon Sirikwa na John Binara, mimi nadhani hii kitu ni kubwa.
Wa kwanza kabisa
Mimi naiona hii kitu kwenye miaka 50, 60, wakati sisi hatupo, ijayo 100, lakini najisikia ufahari sana kuonekana na kushirikishwa jambo kama hili. Kwa hiyo mimi hili jambo niwaambie tu watu, kwa niwatoe wasiwasi tu kwa watu kwamba ni jambo lililoko serious sana, lakini ni jambo ambalo pia na sisi tulioko huku ndani tuko serious sana na lenyewe. Kwa hiyo product zitakazotokana na jambo hili wakubali, waelewe kabisa kwamba ni kubwa na ni very professional na ni very, sijui nisemeje, ni high end experience wataipata.
kolabo ya nguvu sana hii. High end ya nimependa hiyo.
Haya, Na naomba hapo uongezee kitu Joshua, uambie tu, uangalie kamera na uambie watu kwenye hizo namba hapo chini wafanye booking mapema ili wapate nafasi zao, kwa sababu nafasi ni chache sana.
Yeah man, yeah man. Mwisho wa Mwezi Adventure.
Yeah, na nafasi ni chache sana Mwisho wa Mwezi Adventures, na tuko timamu, tuko tayari, na mimi nadhani wewe chukua spot yako tu, namba zitakuwa hapo chini, utatoa booking yako, utapata package nzuri, utapata itinerary nzuri, utapata chochote unachokitaka kwa umaridadi na kwa ubora wa hali ya juu, kwa standards za hali ya juu.
Asante. Naomba umpe Sirikwa hapo kwanza nimuulize. Sasa Sirikwa, kwa wale ambao hawana hela ya kukodisha cruiser mwenyewe, je, kutakuwa kuna joining kwamba unaweza ukaniweka kwenye group fulani labda la wenzangu wanaotoka Dar es Salaam au Arusha au Mwanza, tukawote tukalipia kidogo kidogo ili tufikie lengo?
Yes. Kama unavyosema, kwa sababu maana halisi ya kuwa na siku moja ya mwezi, hiyo maana yake ni kujoinisha Watanzania, kujoinisha wapenda culture, wapenda wanyama, wapenda wildlife.
Ndio.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tunajaribu kujoinisha watu. Tunaweza tukawa na gari moja, mbili, tatu, nne, tano ambao watakuwa wanakwenda pamoja, lakini tunaenda kama family.
Sawa sawa.
Ndio maana tunaita Mwisho wa Mwezi Adventure, kwa sababu tunawajoinisha.
Na Sirikwa sasa utakuwa na convoy kama tuna wageni 100 na tunakuwa na convoy ya
Convoy, yeah. Convoy.
Convoy ni moja kama 20 30, lakini pia kwenye hii adventure hii kama unavyoona, ndio maana tuko na Mr.
cruiser kama 20 hivi. Cruiser.
Paul, tuko na wewe hapa. Kila mtu anapenda anachopenda kukitembelea. Huwezi ukamlazimisha mtu anapenda kupanda mlima Kilimanjaro kwa sababu mnaenda Ngorongoro na yeye aende Ngorongoro ama Tarangire. Kwa hiyo tulichokifanya, tunajumuisha our professionals, tunaweka pamoja kama hivi ambavyo tumekaa pamoja. Sasa tunakusikiliza wewe unataka nini? Kile ambacho unataka, kuna wengine watano sita unakitaka, basi mtajoin kwa pamoja, alafu siku hiyo mwisho wa mwezi mnaondoka kwa pamoja, either ni safari ama ni mlimani. Namba ndo hizo hapo, please, namba ndo hizo hapo. Book tiketi yako mapema, tarehe 31 mwezi wa 8, twende tukatembelee hifadhi zetu, twende tukatembelee mlima wetu, na Mwisho wa Mwezi Adventure.
Apige mastori.
Sawa sawa, big up, big up. Chacha, una cha kuongezea?
Katika kutoa tu rai kama alivyotoa wenzangu, ni kwamba Mwisho wa Mwezi Adventure kama wazo ambalo tumeleta katika kuinua ari na shauku kwa Tanzania, kwa maana ile tunasema domestic tourism, lakini pia regional tourism. Bana, niwaambie tu Sirikwa pamoja na Nguli Joshua hapa pamoja na Binara John, hii haitakuwa ya Tanzania peke yake. Hii itakuwa ni regional tourism kwa maana kwamba Wakenya watakuja.
Kabisa.
Bana, kumbuka tuna mashabiki wengi sana, followers wa podcast kutoka Kenya, kutoka Namibia, kutoka Uganda na wana wengi sana Rwanda.
Very
Wanaambia Chacha, tunakuona kwenye podcast, inabidi tuje tukuone. Kwa hiyo
Sasa hivi tumepata product ya kuwapa.
hii sio ya Tanzania, Mwisho wa Mwezi Adventure sio ya Tanzania peke yake, Sirikwa pamoja na Binara Podcast. Hii ni ya the East Africa kwa ujumla, kwa maana ya regional tourism, lakini tunategemea kuitanua iende Afrika nzima na duniani kwa ujumla.
Amen.
The Mwisho wa Mwezi Adventure, tuko pamoja. Sasa usichelewe, unaweza kusubscribe, lakini pia ukafuatilia podcast kwa kuweza kujua zile updates za Mwisho wa Mwezi Adventure kwa kupitia simu yako ya mkononi. Angalia hapo TikTok, angalia hapo Facebook, angalia hapo the YouTube, uko X na kwingineko kwingineko mpaka kule Thread, ili uweze kupata updates za Mwisho wa Mwezi Adventure. Bana, mimi naitwa Chacha the CHACHA, the nature enthusiast, the wildlife interpreter, the Serengeti guide, the free ambassador guide, the Mwisho wa Mwezi Adventure. Au vibale.
Sasa nimependa sana intro yako. Ni hatari, ni hatari baba. Kwa kumalizia tu niwaambie Watanzania kwamba hawa sio tu ni experts kwenye uongoza utalii, lakini pia ni wafanyabiashara ya utalii.
Asante.
Wako kwenye biashara. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia kwamba ni nguvu zimeunganishwa, kwa sababu sisi sio tu tuna guide, lakini pia tuna organize experience za utalii. Kwa hiyo hili swala ni swala ambalo tumekaa chini tukaona watu wengi wanafuatilia Safari Podcast, wanafuatilia na wanapenda mambo ya utalii na nini na nini, lakini pia watu wengi wanatufuatilia sisi kama guides, yani Simon kama guide, Chacha na Nyandonga kama guide na Paulo Joshua kama guide, lakini mwisho wa sina John kama podcaster wetu.
Yeah man.
Lakini mwisho wa siku tumefikiria tuwape nini hawa watu. Kwa hiyo tukatoka tukasema tutoke na kitu kama hichi.
Yeah man.
Wazo likaja kwa Simoni, ndio tuko hapa tunalifanyia kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi na watu smart wanaojua kwanza kuorganize hichi kitu, lakini pia kuguide.
The legend.
Kwa hiyo mnaenda kufanyiwa kitu na watu wa hicho kitu halisi.
Hebu leta niwaibie watu siri hapo kidogo. Bada kitu ambacho watu wengi hamfahamu, hao watu ni successful business people. Bwana Paul Joshua, Bwana Chacha, Bwana Simon Sirikwa wa Black Lion. Kwa hiyo sio stori za wanyama tu mjomba. Hao majamaa wana madini mengi, na mimi nitawapa kodi za kuwauliza. Unawauliza masuala ya tax exemptions, unauliza masuala ya money management, unauliza masuala ya matangazo. Wao wako very good kwenye masuala ya social media. How are they able to do it? How can you adopt it kwenye biashara yako? Iwe ni biashara ya duka la nguo, iwe ni biashara ya baa, iwe ni unafanya kazi serikalini au sehemu yote ingine. Kuna ushauri mdogo au kuna pointi ambazo utazipata ambazo zitaleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako ya kibiashara na kawaida. Kwa hiyo join us kwenye Mwisho wa Mwezi Adventures. Namba ziko hapo chini. Make sure you make your booking mapema kwa Mwisho wa Mwezi Adventure, August 31st.
Binara, napata simu nyingi sana. Napata simu nyingi sana Binara.
Hatujaja kujaribu, ni kufanya.
Ndio.
Napata simu nyingi sana zinazoniambia watu wanaoendesha maspa. Kuna dada mmoja ana spa yake moja, nitakumbuka jina, inaitwa Indulgence Spa, ambayo anafanya mambo ya masaji hizi, wanajiita matherapist. Tuko pamoja. Lakini dada mmoja ambaye ameanzisha Airbnb yake ananiambia, Chacha, nataka uje unifanyie promo bana, kwa sababu nakuona wewe katika masuala ya utalii. Wote wakina Sirikwa na wakina Joshua hapa tunahitajika sana katika kufanya promos ambazo zinahusisha masuala ya utalii. Sisi sio tu kwamba ni maguides peke yake, lakini sisi ni mapromo, ma marketing guides.
Influencers.
Tuko pamoja.
Travel influencers.
Tuna watu ambao wana vyuo vya kuendesha masuala ya kozi za utalii, mambo ya hoteli. Chacha bana, njoo utoe neno.
Sawa sawa.
Tunafanya promos, promos, promos. Hii ndio maana ya kuwa guide, kwa sababu guiding is all about.
Very true.
Nikwambie tu Mtanzania, hii program inayoitwa Mwisho wa Mwezi Adventures, hatujaja kujaribu, tunafanya.
Tunafanya.